Ũrĩa my brother Ndung'u na wale wengine ambao tuko hapa, hata my brother sio mgeni, sio mgeni na hii program. Kwa hivyo arĩa twambĩrĩirie nao tuona ũrĩa tũrathiĩ na mbere, tunamshukuru Mungu. Makosa kubwa, makosa ile kubwa tunaweza fanya, mahĩtia marĩa manene mũno, brother Munga, is to give up. Nĩtũraiguana? Tunasikizana? Ndung'u? Mahĩtia marĩa manene mũno mũndũ angĩka nĩ ma giving up. Ukiona mtu anaenda anajinyonga ama anajitupa kwa dem ama nini ama anakunywa sumu, ni kwa sababu ameingia kwa makosa ya ku give up. Yaani ameona ya kwamba amefika mwisho. Na huwa tunasema ya kwamba the end of a man is the beginning of God. Mũthia wa mũndũ rĩ, ikoragwo ihakanĩte na kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Harĩa ithuĩ twakinya mũthia hau tu, no Ngai ekaga atĩa? Ambagĩrĩria. Kwa hivyo mimi nataka niwahimize ya kwamba don't give up. Hata kama hii ni safari mzito, lakini wengine naona ya kwamba sasa tumeenda 60%, wengine tumeenda 50%, wengi angĩ tũrorete kũhutia karũrigi tu. Hata Mungu nikikuangalia nikuguza kamba tũrorete kũhutia karũrigi tumere kĩ tumere werũ ũyũ mũcogia no korwo thiĩ nĩ ũthiĩte 30%. Please don't give up on that 70% ambayo imebaki, lakini pia ujue hiyo imebaki, it is calling for your sacrifice. Hakuna kitu dunia hii hakinanga sacrifice. Ndaigana twathiaga thukuru thaa 5 cia mũthenya? Wangapi tulikuwa tunaenda shule saa 5 mchana? Saa 3. Twathiaga thaa cigana shule? Unakuwa kwa class. Na do you have an excuse? Do you have an explanation? Mwalimu alikuwa anataka kujua? Mwalimu hataki kujua kama mlilala nje ama huku kula. Yeye sheria yake ni uwe shule saa 1. Na saa zingine naona watoto wa siku hizi wanaendanga hata saa 12 akuwe kwa darasa. Hiyo mambo mengine mwalimu hataki kujua. Kama baba na mama walilala na vita, hiyo ni juu yao. Kama alilala kwa giza, hiyo ni juu yake, kwa sababu lazima pia mwanafunzi aweze kujicommit kwa sababu ya kusacrifice. Kupita kwake lazima kuwe na sacrifice. Wale wakimbiaji ambao tumeona kina Faith Kipyegon wanakulanga ovyo ovyo. Kipyegon no ateng'ere ihenya akorwo ekũgũthĩte gĩkombe athiĩ ihenya? Ndung'u, no akorwo agũthe gĩkombe rũcinĩ na aende akimbie? Hawezi. Lazima hata kama anapenda nini ajinyime. Kuna vile huwa wanaambiwa wakule, kuna vile wanaambiwa wa practice. Anaweza kimbia na koti? No ateng'ere na igoti ta rĩrĩ ithaka rĩa mũndũ auge atĩ nĩaraigua heho. Anajisacrifice, anaenda milimani, anakula vile anaambiwa, ha? Anajinyima mambo mengine, ndio mwisho wake tunaona amepata kikombe. Ha? Lakini huwezi toka, umetoka kugonga kikombe, ati uingie kwa ring, ati wetereire kwanyu andũ maikarĩte TV-inĩ metereire mũndũ akĩheo gĩkombe. No kĩhotana. No gwĩke ũndũ ta ũcio? Ha? Hata labda hata raundi moja huwezi enda. Kwa hivyo kila kitu kina sacrifice yake. Hata hii mabadiliko ambayo hii safari ya mabadiliko, it has its own sacrifice. Lazima kuwe na kujinyima pande yako. No nginya wĩime mwena waku. No nginya ũkorwo kwĩ maũndũ ũreka atĩa? Ũreima. Mĩrĩre yaku, mĩthiĩre yaku, andũ arĩa ũrathiĩ nao, ha? Na tugaga atĩ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ matua make mothe matukanĩtio hamwe. Maisha yangu ni maamuzi yale nimeamua, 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 yamewekwa pamoja. Hiyo ndio inaitwa life. Ũmũthĩ ũyũ ũgũthiĩ gũkoma kũringana na ũrĩa ũtuire rũcinĩ. Kama uliamua kuamka saa 6, wengine wakaenda kazi, maybe utalala njaa, lakini kuna mwingine aliamka akatoa jasho akafanya kazi, na baada yake ataenda kwa kitanda kama ameshiba.
Saa hii ukiamua uende kwa hii police station ugonge na mawe, unahitaji kuwa nabii kujua ni nini itatokea. Ũngĩthiĩ wehinga ũgũthe borithi rĩ, ugonge nini mlango ya hata wacha mawe, ile mlango ya polisi uende ugonge teke. Hiyo umeamuaje? Watu wake ukorara gwako sana sana, hutalala kwako, si ni kweli? Na ni kwa sababu ya vile umeamua kufa, ama yule polisi papari uende ugonge kofi. We hiyo tu vile umeamua ndio itaonyesha utalala wapi. Koguo nĩguo ũrĩa mũndũ atua nĩguo mũtũrĩre wake ũikaraga. Watua itua rĩa kwĩimaga maũndũ, ũdiscipline mwĩrĩ waku, hiyo mwili wako utakuja utakupeleka kulingana na vile umeuweka. Lakini mwili ukikuitisha kikombe unaupatia, mwili unakuitisha roho ukaunengera roho wagwitia kina ukaunengera, tuthie Koinange ukaunengera, tuthie kũna ũkaũnengera. Mũtũrĩre waku ũikara kũringana na ũrĩa wĩkĩte atĩa ũtuĩte. Haleluya! Watu nĩ ũkũhikania ũkarugagĩrwo ta rĩu tũkiuma harĩa mena atumia wangapi tuko na wife hapa? Oi, oi. Nĩigana twĩ na atumia haha? Uko na wife? Siku ingine nilikusikia kwa matatu ukiteta. Hivi mimi labda uko na ndongo. Sasa wale tuko na wife, utakuta umewekewa maji moto. Haleluya. Angĩ mekuma mathiĩ magethe maĩ, angĩ mekuma mathiĩ magethe. Rĩu koguo nĩ kũringana kũrĩa mũndũ ekĩte atĩa atuĩte. Ũngĩtua kamũtũrĩre kau kega chigimani, ũkore tũirio twĩ tũigĩrĩre hau no ndogo, waikaranga tũkahiũhio. Nawe wĩna sacrifice ya gũgĩethera mũtumia ũcio, ũkamũtwara saruni, kamũgũrĩra gakuo kega, kamũiga wega.
Oneka-rĩ, no ũkore na twana twĩrĩ mĩega.
No rĩu nake ndĩ no nginya agĩkũrore agĩke interview. Rĩu nake no nginya ambe akwĩre amba nyone magego ũtigĩtio maigana,
Arĩo no gwĩkĩra.
akĩrore nginya mĩaka, arore no nginya arore arĩrĩ yake. No nginya oke gwaku ahũre ndurumeni. Ai, he handũ ũngĩthiĩ ũhũre ndurumeni wone hatirĩ na kĩ na kĩrĩgĩrĩro, wone ona haha rĩ handũ hakwa ĩyo nĩ ndĩrĩkaga atĩa ndĩrĩrehaga. Lakini naombea muwe na wake muoe kwa jina la Yesu. Nĩndamũhoya na nĩndamũthaitha mũno cũwe. My learned friend, please, how old are you? 52. Saa hii sasa hata ukioa saa hii Mungu akupatia another 20 years, mwana agakorwo akĩrĩkia form 4 wĩna 72. Jamani, ũgathiĩ thukuru na mũtirimũndũ ũkoria kĩrathi kĩrĩ ũguo. Jamani, Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tusimame tuombe, lakini please don't give up. Kwa hivyo kati recovery is possible. Na it is possible to recover. It is possible to live a changed life. It is possible uangalie maisha yako umshukuru Mungu. Na Mungu anakushukuru. Ona vile Mungu ako smart. Ni mũndũ ũcio ndũrona kĩrĩa ame sacrifice, kuosha nguo, piga pasi, ha? Yote ni sacrifice. Ha? Onathiĩ handũ ũkona nĩ arahingũrĩrwo handũ, nĩ araheo gĩtĩo. Wachane na sisi tujue ya kwamba hakuna kitu kitawezekana bila wewe kujinyima mambo fulani. Haleluya.
Amen.
Tuinue mikono yetu juu kwa jina la Yesu. Hebu kila mmoja mwambie Bwana anahitaji nini. Mwambie Bwana ila ũrenda Ngai amwĩke atĩa.
Thank you, Lord. Father, help us, O King of Glory, to close our legs, Almighty, in this journey in the name of Jesus.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana mahitaji yako, mwambie Bwana unataka kufanyia nini, mwambie Bwana unataka kusaidia wapi, mwambie Bwana unataka akuguze wapi, unataka akufanyie nini.
Bwana, tunakushukuru Mfalme, tusaidie Kristo Yesu katika maagano yetu na mabadiliko yetu, tukaone kana kwamba tunafikia viwango, Mfalme wa maisha, ya kwamba Kristo Yesu wewe Mungu utaweza kutusaidia Kristo Yesu kwa maisha haya Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba uwezo wako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Mungu ni Mungu anayeinua watu. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu, tukumbuke Baba, tukumbuke Baba kama wazee, tukumbuke kama wamama Baba, hata katika safari ya kubadilika Baba, utukumbuke Jehova, utubadilishe Bwana wa mabwana, utuinulie Bwana maisha yetu, utugeuzie maisha Bwana wa mabwana.
Wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, in the mighty name of Jesus.
Baba, tunatangaza ya kwamba hatutaangamia, hatutakufa Baba, hatutapatwa na mabaya kwa jina la Yesu.
Ndio Yesu tusaidie, Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wa neema, ninaombea hawa wazee, naombea hawa mama, Bwana wa mabwana, neema yako Baba ikawafikie kwa jina la Yesu.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwangalifu Bwana, wewe umetenda kadri ya mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninanena Baba juu yao.
Tunalibariki na kuliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wa Israeli, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako wa neema na baraka.
Tenda kadri ya mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu.
Twanena ya kwamba pombe haina nguvu, ulevi hauna nguvu kwa jina la Yesu.
Oh yes, in the mighty name of Jesus.
Bali na uchawi hauna nguvu.
Twakushukuru Yesu, twakushukuru Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Twabadilisha maneno yote yaliyonenwa juu yao. Kama kuna mtu anafuatwa na maneno na laana, twaivunja, twaiangamiza, twaikemea kwa jina la Yesu.
Mungu wa majeshi kajitukuze katika jina la Yesu, jitukuze na uweza wako katika jina, yes, in the mighty name of Jesus.
Twanena Baba, tutaishi, nĩtũgũtũũra, tutaishi Baba, ili tutangaza makubwa na maajabu yako Baba.
Yes, yes,
Na bariki hao wazee hata katika safari ya mabadiliko Baba, wainue Baba, wahurumie Mungu wa neema, kwa jina la Yesu. Bwana, wakakae maisha yaliyobadilika, maisha ya kuwajibika, maisha yanayolisifu na kulitukuza jina lako milele na milele.
in the name of Jesus.
Asante kwa sababu ya hawa watoto, asante kwa sababu ya wake wao na wale wako na mipango ya kuoa.
In the name of, oh yes, in the name of Jesus.
Jehova, ukawakumbuke, ukawapiganie, ukawaonekanie, hata Baba kazi ukawape Baba.
Katika jina la Yesu.
Oh Lord my Father, in the name of Jesus.
Yes, yes.
Mwathani maririkane Ngai, rathima aciari ao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Makamona mũthenya ũmwe magũtĩe na magũkumie nĩ tondũ wĩ Ngai.
Yes, yes.
Maugage nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga andũ.
Yes.
Twagũtĩa na twagũkumia rĩu ona tene na tene. Bariki program, bariki Pastor Sam, bariki Rachel, bariki wale wote hata na Mshoga na Fame na wale wote ambao Bwana wamesimama na hii huduma.
Yes. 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 Oh yes. Ndio Bwana.
Bariki World Mission Center, bariki wale wote ambao Bwana wanasimama kuona ya kwamba huduma hii imeendelea ikazidi kugeuza na kufikia watu wengi.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Mungu wa neema, nakupa sifa, nakupa utukufu sasa na hata na milele.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Nawaambia kwamba the greatest mistake is to give up. Please don't give up, kwa sababu safari hii tutaishinda kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi.